Ya baada ya mtandao wa Spotify kutoa orodha ya nyimbo za wasanii wa Tanzania waliosikilizwa muda wote kwa mwaka 2023, katika orodha hiyo Diamond ndio kama amekamatia nafasi ya kwanza na nafasi ya mwisho, huku Harmonize nyimbo yake ya Single Again ikiwa imeshika nafasi ya tano katika orodha ya nyimbo 10 zilizosikilizwa zaidi katika mtandao wa Spotify. Sasa baada ya orodha hiyo kutolewa, Harmonize akashare katika Insta story yake na juu ya listi hiyo akaandika maneno yaliyosomeka hivi: jeshi la mtu. Alafu chini akaandika, haya watu wa tuzo, nadhani mshaelewa ipi ni ngoma kubwa 2023, maana wameposti wenyewe leo. Alafu akaweka emoji za kucheka, zingine zote za zamani. Alafu hashtag TMA underscore Basata Tanzania, she was God song, Single Again smash. Ya tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwala ya YouTube sasa. Kama unavyoona hapa ni listi na hiyo ndo orodha ya nyimbo 10 za wasanii waliosikilizwa Spotify kwa mwaka 2023 kama unavyoweza kuona hapo. Hapo kwa namna fulani naweza nikasema Diamond ndio kama ameongoza hapo. Sasa baada ya Harmonize kushare hiyo orodha ya nyimbo za wasanii 10 waliosikilizwa kwa mwaka 2023 katika mtandao wa Spotify. Sasa Rayvanny akaona ngoja amjibu. Umeona? Rayvanny amemjibu Harmonize kwa kumwandikia hivi: kwenye namba au takwimu za wimbo au nyimbo duniani hakunaga mambo ya solo featuring, au unaposema solo inabidi nyingine iwe ni bendi, lakini inapokuwa ni feature huo ni wimbo kama nyimbo nyingine, hakuna mambo ya eti mimi nipo peke yangu. Hilo la kwanza. Ndio maana Despacito ni wimbo wa collaboration, ila una tuzo the best song, yani unashindana na mtu aloimba peke yake bila featuring. Tetema ina jumla ya streams karibia milioni 100 across Spotify. Nakupa homework, utajua imefikaje huko, na ndio wimbo namba 1. Waandishi wa habari nawapa kichwa cha habari au title, Tetema yaongoza huko Spotify, au Tetema yatikisa Spotify, au Tetema imeshindikana, au Rayvanny kaongoza Spotify, au zingine mtajua wenyewe.
Rayvanny ndo amejibu.
Rayvanny ndo ameandika hivyo.
Tetema ndio imeongoza Spotify duniani, Afrika.
Sijui yeye kwa yeye anavyodai. Yeye anadai hivyo kama Tetema ni the best song na ina stream zaidi ya milioni 100. Sasa sijui, hatujui.